Frankie, mambo?
Sema. Poa sana.
Naitwa Toldo toka Radio Jambo. Niko na Diamond hapa, mbona nasikia raha buda?
Ni aje Frankie?
Sisi kusikia raha ni kufurahi tu.
Kwa hivyo kuna tofauti ya kufurahi na kusikia raha.
Usikia raha.
Ni kufurahi. Unajua leo tuna game kubwa.
Oh.
Nyinyi kama nani?
Unajua leo tuna game kubwa, ni kufurahi tu.
Nyinyi ni nani? Nyinyi nani?
Sisi ni Ghana.
Arsenal.
Arsenali kabisa.
Sasa mnaenda kukutana na Liverpool.
Kuna Liverpool leo.
Mara ya mwisho mlikutana na Liverpool mkiwa nambari 1.
Tupatana nao tukiwa namba moja.
Mara ya mwisho mkikutana hii situation ilikuwa mwaka gani?
Mwaka gani?
Season gani mkikutana nao mkiwa number 1? Ilikuwa season gani?
Ya, hiyo siwezi kumbuka, ni kitambo kidogo tukiwa namba 1.
Na ni SHABIKI SUGU hivyo wa Arsenal. Sasa ilikuwa 2013-2014 season
Tulipatana nao tukiwa namba 1.
mkiwa number 1. Result ilikuwaje?
Tuliwachapa.
Mliwachapa ngapi?
Hebu tuliwachapa ni 2-1.
2-1. Okay. Ongea na mtu wangu hapa.
Vipi Jo, Frank?
Poa sana.
Hizi timu mbili najua hazijakutana kwa Premier League peke yake katika maisha yao, najua zishakutana mpaka kwa European Champions League, si ndio?
Tushakutana kwa Champions League tushakutana.
Zishakutana kwa Champions League. Na nakumbuka mechi ya mwisho mkutano ilikuwa ni moto sana. Na kuna Mwafrika aliwafungia bao ambalo lilikuwa linafaa kuwa limewapitisha. Sijui kama unakumbuka huyo Mwafrika?
Mwafrika mwenye alitufungia
Bao moja huko Anfield ambayo ilikuwa ndio inawapitisha kama ingekombolewa na mwingine hapo. Maanake matokeo mimi nitakwambia ilikuwa ni 2-4.
2-4.
Lakini Arsenal walifunga bao ambalo lilikuwa litawapitisha kama alingefungwa bao lingine katika hiyo mechi. Nani walifunga bao ambalo lingepitisha Arsenal dhidi ya Liverpool?
Hey, yo, hey, imenipotelea.
Mwafrika.
Mwafrika Adebayo ama na
Unaona ni kama Adebayo.
inaweza kuwa Adebayo ama
Sasa si mimi ndo nakuuliza tena wewe unaniuliza, hebu unaona ni Adebayo?
Adebayo.
Haya.
Sasa timu yenu, wewe ni mtu wa Arsenal.
Mimi mtu wa Arsenali.
Champions League manake naona ni kama hata hauko sana.
Kwa nini?
Mmefika finali za Champions League mara ngapi?
Tushafika mara moja.
Mara moja peke yake. Ambapo kulikuwa na sabu ilifanyika pale.
Kulikuwa na sub.
Sabu yenyu ya kwanza.
Sub yetu
Nakumbuka sabu yenyu ya kwanza.
Katika finali.
Sub yetu ya kwanza.
Sabu yenyu ya kwanza nani alitoka nani akaingia?
Pires alitoka, Pires alitoka nina kaingia Almunia, Pires alitoka,
Ha?
tukaweka kipa.
Gani ni nani? Kwani kipa ana jina?
Siwezi kumbuka jina.
Hey, mtu wangu.
Naweza kumbuka Lehmann alipewa red, Pires akatolewa, tukaweka
Nani akaingia?
ni Aluminium aliingia.
Aluminium.
Anani jina yake nimesahau. Jina yake nimesahau.
Frank, nimekusikiza je, na hii Arsenal yako wewe ni bure kabisa.
Hatibu.
Yaani wewe Jo.
Sasa hiyo game mlicheza na Arsenal mkiwa mnaongoza mcheza na Liverpool 2013-2014 season mlikula 4. Kumbuka zile bao mlipigwa 3-2 4 haraka haraka bao dakika 20 bao 4.
Tulikula nini? Na Liverpool.
Ndio.
Wewe juzi tu 2013.
Ndio hiyo. Haya.
Alafu katika Champions League hiyo mlikutana mara ya mwisho. Ni kweli huyo jamaa ulikuwa na guess guess ni yeye ndo alifunga bao, maana yake sasa hiyo akifunga ilikuwa ndio itakuwa 3-2. Na anaitwa Emmanuel Sheyi Adebayo, na ndio Mholanzi ambaye alikuwa anacheza Liverpool anaitwa Ryan Babel.
Adebayo.
Akafunga bao la 4 ikakuwa Arsenal haiendelei. Kwa hivyo mfungaji alikuwa anaitwa Emmanuel Sheyi Adebayo.
Yes, alafu kama vile unasema unajibabaisha nini, Almunia. Almunia ndiye aliingia, nilikuwa sababu ya kwanza baada ya Pires kutoka.
Manuel Almunia. Sawa.
After Pires kutoka, si bado tunaona tu tuko sawa bado, sasa tumeanguka.
Wasiwasi itakuua.
Wasiwasi, hatuna wasiwasi, leo tuko gangari, hatuna wasiwasi.
Asante sana Frankie.
Sawa sawa, poa.
Huyu ni shabiki sugu wa Arsenali. Pia unaweza kuwa shabiki sugu kwa 22494 ukianza neno jambo.
Ai, huyu jamaa.
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.